CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Jina langu mimi naitwa Adija Adam Juma, ni mfanyakazi wa usafirishaji wa hapa jiji la Mwanza. Imekuwa ni jambo zuri sana, tumenufaika nalo kwa zoezi la kuchukua 200 200 zetu kutokana na chama chetu cha madereva MWAREDA. Tumechukua 200 200 hizi zimeleta faida, imewakatia makondakta na madereva bima za afya wao na familia zao. Kwa kweli naona adha ya barabarani kidogo itakuwa imepungua kidogo kwa ujumla, yani kwa hilo litakuwa limepunguza adha barabarani.
Kwa majina naitwa Hussein Bechard Mosha, ni mwenyekiti wa maafa chama cha madereva na makondakta mkoa wa Mwanza. Kupitia kamati yangu ya maafa tulikaa chini tukabuni huo mfumo kwamba je, tuanze na kipi? Tukaona pamoja hatuna mikataba na hatuna ajira za kudumu. Kitu cha msingi kabisa kwanza ni kujali afya ya dereva na familia yake. Unapojali afya ya dereva na familia yake, ina maana unamtolea mfumo ule wa msongo wa mawazo. Anapokuwa kwenye chombo cha moto sasa anakuwa yuko salama. Kwa hiyo tukaona kwamba thamani ya dereva tunamfananisha na mtu ambaye ni professional zaidi ya madaktari 15, maana anapokuwa kwenye chombo cha moto anaweza kuokoa maisha ya watu 15 kwa wakati na akayapoteza kwa wakati kutokana na msongo wa mawazo. Lakini akiwa hana msongo wa mawazo, kupitia bima hii tunakwenda kupunguza ajali katika mkoa wetu wa Mwanza.
Kwa majina naitwa Sikudhani Jumanne, ni CHF wa kata Ilemela. Kwa kweli ninachosema kikubwa, yani wana vikundi, hii bima ni nzuri, inasaidia sana. Kwa hiyo wito wangu mimi, watu wajikusanye kwa wingi wapate bima kwa ajili ya matibabu. Inasaidia sana pale unapokuwa unaugua ghafla, huna chochote kile ndani, lakini unapokuwa na bima inakuwa ndio chanzo kizuri cha kuanzia. Hata kama endapo baadaye patatokea shida kubwa zaidi, lakini una kianzio cha mwanzoni.
Kwa majina naitwa Mjalifu Kezilahabi Manyasi, ni mwenyekiti chama cha madereva wa daladala na makondakta mkoa wa Mwanza MWAREDA. Kwa utekelezaji wa shughuli hii kimsingi tumetumia nafasi ya mafanikio makubwa sana. Kwa kile tulichokuwa tumekusudia kwa mwaka mzima kwamba mikakati yetu ni ipi, utekelezaji wake umekuwa ni mkubwa, umevuka malengo. Tumetekeleza kwa asilimia 95, naweza nikasema hivyo. Madereva tulionao ndani ya mkoa wa Mwanza tunao madereva 4,000 na wanachama wetu walio hai kwa sasa tunao 2,000. Lakini tunategemea ndani ya 2,000 kuanza na hawa tulioanza nao ni sehemu ya chachu na mvuto kwa wengine kuhakikisha kwamba tunayafikia malengo, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wengi walikuwa hawaamini jambo hili kwamba linaweza likawezekana. Kama unavyojua asilimia ya wabongo ya Watanzania wengi kuamini mpaka haone jambo, lakini kwenye hiki naamini itatupelekea kwenye utekelezaji mzuri kuhakikisha tunafikia malengo 100%.
Kadi hii tuliyowapatia kwanza ni kadi ambayo gharama yake ni shilingi 30,000 kwa watu wasiozidi 6. Kadi hii inamwezesha kupata matibabu kuanzia ngazi ya zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya mpaka hospitali ya rufaa ya mkoa. Na matibabu anayoyapata ni yale yote ya msingi, ikiwepo kufungua faili, kumwona daktari, kupata dawa, kulazwa na kufanyia upasuaji mkubwa na mdogo. Lakini sifa hii ya kadi hii ni kwamba hataweza kuitumia tu ndani ya mkoa huu, ataweza kuitumia ndani ya mkoa huu, lakini hata kama akiwa nje ya mkoa huu, popote pale ndani ya nchi hii, kwa utaratibu huu wa rufaa katika ngazi hizi za serikali, vituo vya kutolea vya hospitali vya kama nilivyozungumza, zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya mpaka ya mkoa, atapata matibabu.
Leo hii tumeweza kufanikisha kuwapatia bima za CHF ambazo zinawatibu dereva pamoja na familia yake. Lakini pia tuna changamoto ambazo ni za barabarani. Barabarani kuna changamoto nyingi, hususan kwenye maeneo mabovu ya barabara kama vile Nyegezi kwa mkoa wetu wa Mwanza hapa. Eneo lile limekuwa ni changamoto sana, ni pabovu, mazingira sio rafiki kwenye utendaji wa kazi. Na kuna njia ambazo zinahitaji mitaro, njia kama ya Kishiri. Kishiri ni pabovu, ile barabara ile inahitaji ukarabati wa haraka kwa haraka pale inapokuwa imeharibika kulingana na hii kipindi cha masika na sasa kiangazi. Lakini ni eneo ambalo linahitaji uboreshaji wa kila Mara, kwa sababu ni sehemu ambayo ni rough road, ni barabara ambayo ni mbovu na ndio changamoto. Lakini pia tuna changamoto ya kituo hiki cha Nata kinahitaji upanuzi, na hata pale ni padogo, panahitaji upanuzi wa eneo lile ili daladala zetu ziweze kutosha na kuenea eneo husika kwa utendaji ulio yakinifu.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.